Ambazo tutazileta. Lakini pia kutakuwa na mabanda ya vyakula na vinywaji, na tumepata wajasiriamali wazalendo wa mkoa wetu wa Dodoma ambao wataweka vinywaji vya aina zote, lakini pia vyakula vile vinavyotakikanika na vyenyewe pia vitawekwa. Lakini pia kwenye kuyaongezea thamani pia tulifanya taratibu na mamlaka ya TAWA ili tupate nyamapori, na taarifa ambazo zina 70% wa uhakika ni kwamba tutakuwa na majiko ya nyamapori. Nyamapori itakuwa inapatikana hapa, kwa hiyo watakuwa wanachoma hiyo nyamapori na watu watapata kula hiyo nyamapori. Lakini pia watu wa waini kama nilivyosema, vinywaji vyote vitakuwepo hapa. Kwa kifupi hiyo ndio picha hasa ya maonesho yetu, na kwa sababu ya itifaki sasa naomba nirejeshe kwa Dasi ili aweze kuendelea na itifaki. Asanteni sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma, fahari ya Watanzania.
Fahari ya Tanzania
Na sasa tuna Dodoma ya sasa sio sawa na Dodoma ya zamani.
ya zamani.
Naomba nimkaribishe mstahiki naibu meya Bi Asma ili aweze kuendelea na kutoa salamu za jiji la Dodoma akiwa ni mwakilishi pia wa naibu wa mstahiki meya ambaye yuko katika majukumu mengine. Karibu naibu meya.
Asante. Kae. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma
Fahari ya Watanzania.
na si ya sasa, sio ya sasa kama zamani.
Sio kama ya zamani.
Baada ya kusema haya, nataka kuongelea mambo machache kuhusu Dodoma. Dodoma hii ni Dodoma ambayo ina sifa ya kipekee, ni makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipekee ndio uso wa taifa letu ambalo ni Tanzania. Kwa hiyo ni lazima tuiwekee mkakati ya kuwa na maisha bora. Lazima tuweke mkakati uwe smart city ambao unaenda kutumia teknolojia za kisasa kwa kila kitu chake. Smart city ni mji ambao unatumia teknolojia, tutalipa vyakula masokoni, majumbani na kila kitu kuendana na mfumo wa teknolojia unavyokwenda, ndivyo tutakavyokuwa tuna uwezo wa kuwa smart city. Kwa hivyo wananchi wa Dodoma wajiandae na kuunga mkono maisha ya smart city. Nje ya kuwa Dodoma ni makao makuu, ardhi yetu imetumika kwa maendeleo makubwa, na ndiyo maana tunakuwa na mambo hayo ya ardhi, kutokana na ardhi hii imekuwa na majukumu mengi, imegaiwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya makao makuu na kuendeleza maofisi yetu ya wote waliohamia kutoka Dar es Salaam na mikoa mbalimbali kufika hapa Dodoma, mashirika, mataasisi, wote hao walihitaji ardhi kwa ajili ya makao makuu. Hivyo tumetimiza wajibu sisi kama ofisi ya kurugenzi wa jiji la Dodoma na mstahiki meya pamoja na madiwani wetu na mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha hawakosi ardhi ya kufanya shughuli zao za kimaendeleo na kuhudumia jamii ya Watanzania, kwa sababu ni senta ya nchi. Mikoa yote inakuja inakutana hapa katikati kwa ajili ya kupata huduma. Ndio maana waasisi wetu walileta makao makuu kuwa hapa ili iwe rahisi mikoa yote kuweza kufikia kupata maendeleo ya huduma zao za kujikimu na maisha ya kila siku katika mahitaji yao. Hivyo si kazi rahisi hata kidogo, lakini tumepambana hapa na pale kupitia diwani, kupitia serikali kuu ambayo tukishindwa tunajaribu kuwaomba watusaidie, nao walifanya hivyo. Tukashirikiana pamoja na usalama wetu kuhakikisha Dodoma iko salama. Kwa hiyo ndugu wanahabari, Dodoma ni salama pia kupitia awamu zote 5, na hii ya sasa Rais Samia Suluhu Hassan anapambana, anaendelea kutupambania, kutupa barabara za kilomita nyingi zaidi ili Paweze kupitika kwa urahisi katika maendeleo hayo. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulijua hilo kwamba Dodoma ina umuhimu wa kipekee katika huduma hizo, ndio maana kutupa barabara zote hizo za urefu wa kilomita nyingi zaidi. Baada ya kusema haya, kwa kweli Dodoma imepimwa kimkakati, imepimwa, na ndiyo maana wasiopenda maendeleo ya upimaji wanaweza kuwa ni wamoja wa kupinga mambo hayo, lakini Dodoma imepimwa na Dodoma imekuwa fahari ya Tanzania na ni mfano kwa Tanzania kwa upimaji wake. Mji ukipimwa, huduma zitafika kwa rahisi, maji taka, miundombinu ya umeme, tutaweza kuwafikia wananchi kwa urahisi, kuwapelekea huduma hizo, kwa sababu mji wetu umepima kwa umakini mkubwa sana. Naweza kutolea mfano mji wetu, ramani yake ilikwenda Abuja, Nigeria, na wameitumia imekuwa bora zaidi. Na sisi kidogo kidogo, kutokana na pesa tunazozipata, tunapenda uwe mji bora zaidi, lakini changamoto pia ni upatikanaji wa pesa. Tunaenda nao kidogo kidogo kutokana na hali yetu ya uchumi ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasonga mbele kutokana na pesa tunazozipata, tunazipeleka katika huduma za jamii. Mashule tunayo ya kutosha, ofisi za serikali zipo za kutosha, afya, vituo vya afya vinaendelea kila pahali viko vya kutosha. Kwa hiyo nina hakika tunaposema Dodoma ya zamani si ya sasa, tunamaanisha, hatutanii. Anayebisha aje Dodoma ajionee. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa wananchi wote na Watanzania wote kwa ujumla, waje waifaharishe Dodoma kwa kuwekeza zaidi na zaidi, kwa sababu Dodoma ni fahari ya Watanzania wote. Karibuni muje uwekeze Dodoma. Baada ya kusema haya, namkaribisha mkuu wa wilaya kwa neno lake alilonalo. Karibu sana.
Makofi kwa mstahiki naibu meya. Mwanasiasa kaa hivyo ajisikie raha nikisimama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Dodoma.
Fahari ya Tanzania.
Dodoma ya sasa.
Sio Dodoma ya zamani.
Dodoma ya sasa.
Sio Dodoma ya zamani.
Dodoma ya sasa.
Sio Dodoma ya zamani.
Mstahiki naibu meya Mheshimiwa Asma, katibu tawala wa wilaya Dada Sakina Mbuge, wawakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Bwana Kaunda na Bwana Msangi, wenzetu wa Manyunyu TV tunaongozwa na mkurugenzi Ben Manyata pamoja na wanahabari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kujalia asubuhi ya leo tarehe 10 tunapata wasaa wa kuongea na wanahabari kuhusu jambo letu hapo makao makuu ya nchi. Kwa uwezo wake tumeamka tukiwa salama na tumekutana hapa kwa maongezi haya mafupi ya kuhabarisha umma kuhusu programu ya wiki ya siku 5 inayokuja. Lakini la pili niwaombe radhi, nimefika hapo kwa kuchelewa. Bado tulikuwa wote Mheshimiwa Naibu Meya na Das. Tuna dharura ya breakdown ya train. Kwa hiyo tuna abiria karibu 1447 wamekwama hapa tangu jana. Na kwa tulidhani ni vema kama serikali tukaona umuhimu wa kuongea na abiria ambao wamekwama, lakini pia na kuweka msukumo kwa shirika la reli sasa kuona namna ya kuwapatia huduma za kibinadamu wakati wakisubiri marekebisho yale waweze kuendelea na safari. Kwa hiyo tumechelewa kwenye ratiba hiyo, na tukishakaa zaidi ya masaa sasa karibu 15 hivi hawajaondoka hapa, kidogo wanakuwa na kajoto hivi, lakini pia inaeleweka confusion ambayo wanakuwa wameipata. Kwa hiyo mtiwe radhi kwa hilo, lakini tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi kwa dakika chache. Sasa mimi nina machache ya kusema. Tunaongozwa na kauli mbiu Dodoma ya sasa, si Dodoma ya zamani.
Nianze kwa kupongeza sana sekta binafsi. Watu tunaongea mara nyingi ya kwamba ujio wa serikali kwenye makao makuu ya nchi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan anawekeza miradi mingi, anatoa fedha nyingi maeneo mbalimbali, yamepaisha sana hadhi ya Dodoma, yamepaisha sana hadhi ya makao makuu ya nchi. Na wakati mwingine ukitaka kufahamu uhondo wa ngoma uingie ndani ucheze. Ni rahisi sana mtu kubeza kama mosi upati maelezo au taarifa rasmi, lakini la pili kama hutoki kwenda kujionea wewe mwenyewe. Kwa hiyo programu hii ya awareness ya kuhamasisha na kuhabarisha umma kuhusu kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye makao makuu ya nchi ni jambo la kupongeza sana, na mimi binafsi nimefarijika sana kuona kwamba jambo hili liko championed na sekta binafsi. Na tumekuwa tukiongea mara nyingi ya kwamba viongozi wa serikali tunaongea kuhusu mafanikio ya serikali, ujio wa serikali na nini kimechotokea na fursa zake. Lakini ni jambo la kupongeza sana ukiona sekta binafsi tena kwenye tasnia ya habari wanayaona haya na wanaratibu programu hii ya siku 5 ili kusudi umma wa Tanzania, wana Dodoma na wageni waweze kuja na kuyafahamu mengi ambayo nadhani si vyema kuyasema sasa hivi, maana sasa tutakuwa tuna preempt program yenyewe. Lakini niseme binafsi Manyunyu nakupongeza sana, hili ni jambo zuri la kibunifu, wewe na wenzio kwenye Manyunyu Online TV na sekta binafsi kwa ujumla tunawapongeza sana kwa mawazo haya, na sisi tuwahakikishie mashirikiano. Uwepo wangu hapa mosi ni kuhakikishia mashirikiano kwenye kufanikisha jambo hili. Lakini jambo la tatu ni kweli pia kwamba mimi ni Tomaso na mara nyingi huwa nakwambia mimi ni Tomaso. Kwa hiyo sipendi kuaminisha vitu nilikuwa nimekaa ofisini. Kwa hiyo mlinijia kwamba kuna maandalizi haya, jambo ni kesho kutwa. Nikasema hiyo press pia tuifanye site. Usifanye press nilikuwa nimekaa kwenye meza ofisini kwangu. Kwa hiyo tufike site tuone maandalizi yanavyoendelea, alafu na nyinyi pia na wanahabari sasa muwachukue na haya mazingira ili Watanzania wanaposikia tunawaambia njooni, wajue kwamba maandalizi yale ya msingi yanaendelea na kwamba hii jambo ni proper, waje hapa kwa ajili ya yale ambayo umeyasema vizuri, mimi nitafafanua kwa uchache. Kwa hiyo nimefurahi kufika na kuona kwamba maandalizi yanaendelea, watu wako wanaendelea kupamba, kuandaa majukwaa, kuandaa nini, maeneo kwa ajili ya vyakula na kadhalika, kila kitu kiko sawa sawa kinaendelea. Basi niwatie nguvu ya kwamba endeleeni na maandalizi haya, kamilisheni vizuri, na tutatoa rai baadaye kwa wanadodoma kuweza kuja. Sasa niseme machache. La kwanza, kwenye serikali ya wilaya, zaidi ya kuwapongeza, sisi tunafahamu ya kwamba sheria ya makao makuu ya nchi inazungumzia mipaka ya Dodoma kama makao makuu ya nchi, sio wilaya ya Dodoma mjini. Inazungumzia mkoa mzima wa Dodoma kwa maana mipaka yake ndio inafanya makao makuu ya nchi. Kwa hiyo ni fursa kwa mkoa mzima, lakini nadhani ni fursa kubwa kwa Dodoma jiji. Kwa Dodoma jiji. Kwa hiyo ndio maana nilisema jana, nilikwambia tahakikisha kwamba wenzetu kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi wanakuwa on top ya agenda kwenye jambo hili na wanaitumia hii kama fursa nzuri ya kuja hapa na kuelezea kwa mapana mambo ambayo serikali imeyafanya kwa ujumla, kwa maana ya serikali kuu na yale ambayo yamefanywa na halmashauri, Watanzania waweze kuyaelewa. Lakini zaidi ya kuelewa, nafikiri la muhimu zaidi, wale ambao wataona kuna maendeleo makubwa na wakapata tamaa sasa na wao kuwa sehemu ya uwekezaji kwenye makao makuu, basi sasa maafisa wawepo hapa ili wawapitishe kwenye namna ya utaratibu wa kuweza kupata ardhi, kupata vibali, kuidhinishiwa michoro, ili kusudi nao pia waweze kuwekeza kwenye makao makuu ya nchi. Kwa hiyo sio tu forum ya watu kuona na kuinuka na kuondoka. Wale ambao watakuwa na utayari, mategemeo yangu ni kwamba tumekubaliana hapa mtakuwa na banda, maafisa ardhi wawepo hapa, watu wa ramani sio na michoro sio wawepo hapa, mtoe maelezo, lakini yule ambaye ana utayari hapo hapo aambie utaratibu wa viwanja vikoje, vinapatikana wapi, waweze kufanya hizo transactions ili sasa mkusanyiko huu uwe na maana kubwa na uwe na manufaa pia kwa jiji lenyewe, lakini pia kwa wadau wetu. Kwa hiyo kuwepo hapa mstahiki naibu meya Lakini mchumi, lakini pia na Bwana Msangi ambaye anahusika na masuala ya masoko, iwahakikishia kwamba sisi kwenye wilaya maonesho haya tumeyachukulia kwa uzito na kwamba tunadhani mmetusaidia kutujengea tu platform, kututengenezea daraja ili wadau sasa wakifika wajue nani wa kumuona ili iweze kuwa rasmi. Na hili kidogo nilisisitize. Mstahiki Naibu Meya amezungumza vizuri hapa. Jiji letu kwa bahati limepangwa. Ni maeneo machache katika nchi ambayo halmashauri zimeingia gharama kuandaa mpango kabambe wa matumizi ya ardhi, master plan. Dodoma jiji tuna master plan ya mwaka 2019 2039. 20 years master plan hapa kwa ajili ya jiji la kwanza na la msingi. Lakini master plan hiyo ili iweze kufanya kazi watu wajue wapi pana matumizi yapi. Kwa hiyo pia mtakuja nayo, mta display watu waweze kuona land use plan kwa ajili ya mji wetu. Lakini jambo la pili na la msingi, zaidi ya kuwa na master plan, ili kuwa kuna control ya uendelezaji wa hiyo master plan, lazima watu wanunue ardhi sanjari na aina ya matumizi wanayokusudia. Yaani kwa mfano wanataka ujenge hoteli. Sasa usinunue open space. Usilazimishe ununue eneo la kwa ajili ya kujenga makaburi, kwa ajili ya kuzika watu. Sijui kama naeleweka vizuri. Usinunue eneo lililojengwa kwa ajili ya kujenga skuli. Au sasa nataka nijenge hoteli, ni mwekezaji. Kwa hiyo kwanza uanzie kwenye eneo gani, una mradi gani, la ukubwa gani, alafu wakuonyesha kwenye master plan eneo lililotengwa ni hili hapa. Alafu maongezi yaanzie hapo. Lakini walio wengi wanaanzia kwanza site, mimi nataka pale. Alafu ndio inakuja sasa lobbying hapo. Mara zingine wasio kuwa waaminifu tena wanatoa karushwa kidogo. Alafu kesho mgogoro, amepewa eneo alikuwa matumizi ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo jambo la pili, master plan ile itakuwepo hapa, watu waweze kuelimishwa na waweze kuelewa. Lakini la tatu na la msingi pia ni watu wazidi kusisitizwa na kuelimishwa kwa kutembelea banda letu la halmashauri ya kwamba mamlaka ya uuzaji wa ardhi hapa Dodoma ni mamlaka ya upangaji ambaye ni mkurugenzi wa jiji. Sasa walio wengi wanataka shortcut za kununua watu kwa wenyeji wananchi wa kawaida, wamiliki wa asili na stori za namna hiyo. Na walio wengi wanaingizwa katika matatizo. Kwa hiyo sisi ni platform pia ya kuitumia kwenye kutoa elimu ya kwamba ili kuepuka migogoro ya ardhi, migogoro ya double allocation au kununua ardhi kwa eneo ambayo hayafai na kadhalika. Lakini ili kuepuka kutapeliwa, watu wanunue ardhi kwenye mamlaka halali inayouza ardhi, naye ni mkurugenzi wa jiji. Lakini kwa kuongezea kwenye hilo, hata yule ambaye sasa kwa mfano kwa sababu moja ama nyingine anaona ugumu kwenda kwa mkurugenzi akaamua kununua kwa mtu binafsi, basi pia tuwatake wazingatie matakwa ya kisheria kwamba kabla ya kufanya manunuzi, jua ni kiwanja namba ngapi, kipo kwenye kitalu gani, umwandikie ni kamishna wa ardhi,
Kamishna kwa ajili ya
amwandikie kamishna msaidizi wa ardhi ili wafanye ukaguzi, wanaita official land search or search, ifanyike official search ili ujiridhishe kwamba hicho kiwanja unachonunua kweli anayekuuzia ndio mmiliki na matumizi yaliyobainishwa hapo ndio bado unayakusudia kwa ajili ya mradi wako. Kwa hiyo tutakuwa na banda letu, tutakuwa na kazi hiyo. Nirudie kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuandaa jambo hili tuweze kupata platform. Otherwise, kwa maana ya maonesho yenyewe umeyaongea vizuri, sina haja ya kurudia. Ni maonesho ya siku 5 na kila siku imetengwa kwa ajili ya theme mahususi. Siku mbili za kwanza zimetengwa kwa ajili ya watu wahabarishwe nini hichi kipya kwenye makao makuu ya nchi. Nini kimebadilika, what's so new, nini kipya kuhusu Dodoma, tusiwanyang'anye uhondo. Lakini kwenye sekta ya elimu, hivi miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita, hali ilikuwaje? Leo hali ikoje? Miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita, sekta ya barabara hali ilikuwaje? Leo hali ikoje? Sekta ya reli, miaka 5 iliyopita tulikuwa na reli ya mita gauge. Leo kuna SGR, imefikia wapi? Huduma za serikali, tulikuwa na ujenzi wa mji wa serikali, majengo yale ya chini yale yalikuwa yameanza pale awamu ya 3, awamu ya 5, bajeti kama ya bilioni 200 hivi ilijenga majengo yale kwa wizara, idara na taasisi za umma. Leo pale watu wanaona magorofa marefu yale yanayojengwa, hali ikoje? Kwa hiyo tutakuwa na nafasi siku mbili ya kujadiliana kuhusu tulikotoka na tulipo kwenye Dodoma, ili aliye mbali na hayupo kwenye kongamano hili lakini akitufuatilia kwenye mitandao, Baadhi ya maeneo tutakuwa tuko mubashara, ataweza kusikia na kuona ya kwamba kumbe kuna makubwa yaliyofanyika. Nataka niwaambie, haina maana ukifika hapo utahadisiwa tu, lakini tumeandaa documentaries nzuri. Kutakuwa na displays hapa za LCD, za TVs, kwenye big screens. Watu wataambiwa sekta ya elimu tulikuwa hivi, sasa hivi tuna vyuo hivi vya kati, tuna vyuo hivi vikuu, mazingira yako hivi. Kwenye barabara mtaonyeshwa barabara mpya na maeneo ya kadhalika. Mji wa serikali mtaonyeshwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo itakuwa ni kuona ni kuamini, lakini sisi tutaonyesha pasina kuwatembeza katika maeneo yote kupitia teknolojia za LCD. Lakini pia tutumie nafasi hiyo pia kualika mtembelee maeneo na nyinyi wenyewe mkajionea. Tutakuwa na siku inayofuata itakayohusika na theme ya utalii, Uhai Day. Na kwenye Uhai Day na mimi niwapongeze sana kwa kuweka ubunifu wa uchangiaji wa damu. Mtafahamu mahitaji ya damu kwa Dodoma mjini nadhani ni chupa karibu 413 kwa siku, lakini tunazozipata ni karibu chupa 300 kama na 30. Kwa hiyo tuna uhaba wa damu ile salama kwa ajili ya mahitaji. Kwa hiyo program kama hii yenye mkusanyiko ya watu wengi, kutenga aspect ya uchangiaji wa damu ni jambo jema. Mimi nitoe rai kwa wana Dodoma na wasamaria wema ambao wanapenda kujichangia damu, waone ni nafasi njema ya kuja kushirikiana kuokoa maisha wale ambao wana uhitaji. Lakini dharura za Mungu hatuzifahamu, huwezi kujua lini nawe utakuwa na uhitaji. Ukishakuwa ni mchangiaji wa damu mahiri, normally unapewa kikadi cha kukutambua, na ukiwa na dharura unapewa kipaumbele cha upatikanaji wa damu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa ajili ya uchangiaji damu. Tutakuwa na watu wa damu salama watatusaidia kwenye kazi hiyo. Tutakuwa na siku itakayozungumzia utalii Dodoma kutokana na yaliyofanyika haya, lakini na kabla hayajafanyika tuna vivutio vingi sana vya utalii. Wenzetu wa TAHWA pamoja na wadau wengine watakuwa kwenye position ya kutuonyesha package ya masuala ya utalii kwenye jiji letu, na kwamba hivi mtu akiamua aje siku mbili Dodoma, aende kwenye maeneo ya kujionea ya utalii pasina kurudia rudia, anaweza kwenda wapi na wapi na wapi. Kupitia siku ya utalii maelezo haya mtayapata kwa kina kabisa, na nina imani itaenda kukonga nyoyo zetu. Kama walivyoongea, tutakuwa na siku ambayo itaenda kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa baba wa taifa ameyafanya mengi. Ameyafanya mengi na kwa kushirikiana na wenzetu mfuko wa Mwalimu Nyerere na Mzee Butiku na wenzie, lakini pia makamu mwenyekiti Mzee Mavunde, jambo hilo melipackage vizuri. Jana nilikuwa naongea nao zaidi ya kushiriki hapa na kutoa maelezo na wanakuja timu nzima hapa, lakini pia watakuwa na masuala ya kijamii ya kushiriki. Kwa hiyo wanaandaa programu kwa ajili ya jambo hilo na tutashirikiana nao. Tunachoamini kama taifa, huyu ni baba wetu wa taifa. Wako waliozaliwa sasa baada ya kuwa mwalimu ameshaondoka, wanaweza wakaikosa hii historia, wakakosa kumuenzi, wakakosa misingi ambayo mwalimu alikuwa anaisimamia, kama hawana mtu wa kumwambia wenye kumfahamu vizuri Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ubunifu mimi naupongeza sana kwamba sehemu ya maonesho haya itahusu pia kutambua kazi aliyofanya Mwalimu Nyerere na umuhimu wa kurithisha hayo kwenye kizazi kijacho. Sasa yote kwa yote itakuwa ni maonesho. Na ameongea vizuri hapa mwakilishi wa mkurugenzi ya kwamba kwenye maonesho haya sasa ni fursa watu kuonesha biashara zao na huduma wanazofanya hapa Dodoma. Na imani nafasi bado watu kujiandikisha bado ipo. Kwa hiyo nitoe rai wafanyabiashara, wajasiriamali, wenye maduka makubwa ya kati na madogo, ni nafasi pia ya kujitangaza huduma zenu zinavyopatikana na urahisi wa kupatikana kwake kwenye sekta zote kabisa. Watu waje wapate nafasi ya kushiriki kusema biashara zao na wachangie kidogo hicho kinachopatikana kwa ajili ya kuservice maonyesho haya. Lakini zaidi ya hapo, makao makuu ya nchi lazima yawe na activity ya kuweka mzunguko wa fedha. Kwa hiyo tulikuwa na mbio za Mwenge wa Uhuru wiki ya jana tarehe 3 tulikesha na Mwenge hapa. Ilikuwa ni siku ya mtoko wa Wanadodoma, ni siku ya familia ya Wanadodoma. Tunapata mtoko mwingine wa mfululizo wa siku 5 hapa. Watu waje hapa wapate kujionea shughuli na maendeleo yaliyofanyika, wajionee bidhaa katika maonesho mbalimbali, lakini wapate utulivu na familia na marafiki kwa kupata nyama choma, kwa kupata nini ambayo tutakuwa tumewekea mandhari hapa nzuri ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tuje pia kama sehemu ya matembezi ya kujichanganya na kuweza kupata vyakula na vinywaji, huku pia tukijumuika na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ya Dodoma na nje ya Dodoma. Kwa hiyo ni siku ya fursa ya watu kufurahi na kuenjoy katika siku hizo zinazokuja.
Lakini la mwisho pengine kwa umuhimu sasa, nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wanadodoma. Mosi, kujitokeza kwa wingi katika maonesho yote ya siku 5. Lakini kipekee tujitokeze kwa wingi katika ufunguzi na ufungaji wa maonesho haya. Tumepata heshima ya kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, alipo Mheshimiwa Mbunge na Naibu Waziri na Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, ambao tutakuwa nao katika shughuli hizi. Tujitokeze kwenye siku hizo kuwa na viongozi wetu, tuweze kushirikiana nao kwenye kuhanikiza na kushukuru jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 6 ilivyopaisha mkoa wa Dodoma katika ujumla wake, lakini pia na wilaya ya Dodoma mjini kwa mahususi. Sisi wana Dodoma tunaamini sisi ni familia moja, sisi ni fahari moja. Kwa hiyo niwaalike sana tumpe ushirikiano mkuu wetu wa mkoa ambaye najua amealika mkoa mzima. Tumeona barua za mialiko, waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenye wilaya za jirani, lakini pia wakurugenzi, maafisa biashara, wachumi waje kwenye wilaya zingine pia waone fursa zilizopo Dodoma. Na kama mimi ninavyoongea kifalsafa, hakuna dhambi ya halmashauri nyingine ya nje ya hapa mjini, ya Bahi, Chemba na wapi, nao wakanunua ardhi hapa Dodoma mjini, wakaweka kitega uchumi hapa Dodoma mjini kama mwekezaji mwingine yeyote. Sheria haiwazuii kufanya hivyo. Ziko halmashauri zina maeneo nje ya maeneo yake ya utawala kama vitega uchumi. Kwa hiyo kuliko ujenge supermarket eneo ambalo halina mwamko wa biashara, itachukua miaka 10 pawe na mwamko. Ukiwekeza kwenye makao makuu ya nchi kama halmashauri pia ya Dodoma, una uhakika wa kuwa na return on investment ya haraka kuliko kujenga nje ya Dodoma. Kwa hiyo nichukue nafasi pia kualika comrades, waheshimiwa wakuu wa wilaya kama ambavyo mkuu wa mkoa amewaalika, waje tushirikiane kwenye jambo hili, lakini pia watumie kama fursa nao kuwekeza kwenye makao makuu ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mkija hapa msisahau kutembelea duka la michezo la Dodoma Jiji. Sisi wana Dodoma tunaamini timu yetu ya mpira ni moja tu. Tunaga Usimba na Uyanga. Tulishaondoka huko. Sisi timu yetu imebakia timu ya taifa ya Tanzania na timu yetu ya Dodoma Jiji. Tuna official kit nzuri zinafanana na rangi alizovaa Dasi hapa, lakini hii sio sehemu ya vazi hilo. Kwa hiyo watu wafike pia, na imani yangu ile mobile shop, ile duka linalotembea la Dodoma Jiji litakuwepo pia hapa kama sehemu ya kuanikiza maonyesho na watu pia waweze kupata zile official kit ya Dodoma Jiji kwenye makao makuu ya nchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi karibuni sana, tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Dodoma ya sasa.
Si ya zamani.
Bosi ni kama usisahau kusema hilo. Dodoma sasa kama zamani. Nashukuru sana.
Yeah.
Simemaliza? Sawa.
Tumemaliza, labda kama kuna maswali kutoka kwa
Kama kuna maswali kwa wanahabari? Hakuna eh? Mepiga vizuri hiyo. Makofi kwa mkuu wa wilaya. Basi tunashukuru bwana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Yeah.
tuna watu wachache ambao walitushika mkono, tunashukuru ili kufanikisha mambo mawili matatu, kwa sababu jambo lolote lina process kidogo.
Ipo.
Tunao wenzetu wa Rifat hapo, tunao Mtimbi's Family, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa TCCIA. Tuna vyombo vyetu vya habari na mmoja ambaye kidogo akawa na majukumu mengine, lakini tunao Ngasa wako hapa, tunao PFM.
Sawa sawa.
Hivi tunavyoongea mwenzetu wa PFM na yeye yuko live na hichi kinachoendelea kinaendelea huko, lakini walishaanza promo toka juzi
Okay. Okay.
na watakuja kufunga mziki hapa. Kwa ujumla kwamba tuko nao na maonyesho haya siku zote 5 vyombo vyetu vitakuwa viko mubashara. Kwa hiyo mambo haya ambayo tunayafanya hapa tunatamani hata walioko nje ya Dodoma na wao waweze kushuhudia kwa kupitia runinga za mitandaoni na runinga zingine.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Dada yetu yuko hapa,
apungie tu.
naomba uwasalimie hapo mkuu wa wilaya na viongozi wengine. Anatoka Mtimbi Farm.
Okay.
Wenzetu wanahusika na kilimo, na tulishangaa tulipofika kwao wakasema kwamba sisi tuna uwezo wa kulima mwaka mzima bila kuwa na tatizo.
Okay.
Kwa hiyo hata kama kuna mahoteli yenyewe yasiseme eti tumekosa mahindi au tumekosa, tuna uwezo wa kufanya mwanzo mwisho. Na wameshaanza kwenye mahoteli mengi. Kwa hiyo sasa tunaanza kuiona kweli Dodoma tunakwenda, hatufikiri tena kwenda Njombe ama maeneo mengine.
Very good. Very good. Mko hapa Dodoma? Nalima hapa?
Chamwino Chinandale.
Asante sana. Asi tunashukuru sana.
Shukuru sana. Basi nashukuru, mimi nawatambua wote na kuwapongeza ambao wanafadhili jambo hili.
Sawa.
Na nafikiri wengine pia wajitokeze zaidi.
Mm.
Matarajio yangu mkimaliza mtafanya tathmini.
Yes.
Na naona kama ni kitu kinaweza kufanyika kila mwaka hivi. Ngoja tuone mafanikio yake yatakuwaje. Next time around tutakwenda kuongea kwenye hotuba yangu, tuone namna ya kushirikishana vizuri zaidi.
Sasa.
Kwa sababu mimi na imani pia nitegemea kuona hapa pengine main sponsor wa jambo hili au jiji la Dodoma, kwa sababu ndio beneficiary mkubwa sana wa ujio wa serikali hapa. Kwa ningetegemea kuona hapa wangekuwa ni main sponsor wa jambo, na hata mkatenga fedha kwenye budget kabisa.
Ya na
Ndio, sawa.
Kwa sababu unajua tulikwenda Zanzibar, tulikwenda Kizimkazi, tulikwenda kujifunza. Kwa sababu tunatamani kuona tunakuwa na matamasha na matukio makubwa kama haya yanafanyika kila baada ya muda fulani, kuanikiza makao makuu ya nchi, lakini kujenga fursa za watu, uchumi utembee hapa,